Tuko maeneo ya Kinondoni, sehemu ambapo tumeweza kumlaza kaka yetu Seth Bosco, mdogo wake na Kanumba, na tuko na baadhi ya macelebrity ambao wamejumuika pamoja kuweza kuona ni jinsi gani tunaweza kumlaza ndugu yetu. Mambo vipi dude?
Safi, habari bwana.
Safi, tunajisikiaje kuwa katika eneo hili?
Ya, tumekuja kumsindikiza mwenzetu, ni mwanafamilia mwenzetu. Unajua sisi ni familia ya wasanii, kwa hiyo mtu yote ambaye yuko katika hichi kiwanda cha sanaa ni mwanafamilia. Kwa hiyo tukio limemkuta, ukiachilia mbali yeye Seth kuwa anajihusisha na masuala ya sanaa, pia kaka yake alikuwa msanii maarufu sana. Na kasababisha yeye Kanumba Seth akaingia kwenye sanaa. Kwa hiyo leo tumemleta mwenzie, mdogo wake, basi tumefanya msiba, tumezika. Ya.
Nafikiri kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavikumbuka wakati yuko hai au moja ya hustling harakati zake ulikuwa unaona kuna vitu unaweza ukashare na TZ Time Online TV tukaweza kufahamu.
Ya, ni Seth alikuwa ni mwigizaji, lakini pia alikuwa mchekeshaji. Unajua marehemu Kanumba alikuwa comedian. Alikuwa akifika sehemu lazima muangue kicheko, lazima aongee vitu vya kuchekesha. So na Seth alikuwa anafuatana sana Kanumba, kwa hiyo alikuwa amekopi hivyo vitu. Na Seth licha kwamba hakuonekana sana kwenye TV, alikuwa nyuma kamera, kwa maana alikuwa ni mtu wa production na nini, alikuwa upande wa production. Kama mimi katika Bongo Dar es Salaam hii ambayo inaendelea Safi TV, yeye alikuwa production manager wangu, nimefanya naye kazi vipindi vyote hivyo. So alikuwa ni mtu ambaye yuko katika tasnia. Kwa hiyo Seth alikuwa ni mchekeshaji, kwa hiyo alikuwa akifika location basi watu wote mtacheka, mtafurahi. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa hilo, kwa sababu alikuwa mcheshi, hajawahi kuwa na kashfa. Hamna hata mtu mmoja amesema aliwahi kugombana na Seth, hamna mtu hata mmoja kamzungumzia Seth vibaya. Hata mitandaoni huwezi kuona Seth ana kashfa mbaya. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimjali, alikuwa amekamilika kiukweli. Alikuwa ni mtu mwema sana.
Okay, tunashukuru sana, lakini pia tunasikia hapa karibuni kuhusiana na kipindi chako ambacho cha Bongo Dar es Salaam uliweza kutangaza kwamba umeibiwa vitu na nini, ile issue ilikuwaje?
Ya, niliibiwa vitu katika hospitali ya Masana pale Mbezi. Nilikuwa na shida pale Masana, mvua ilikuwa inanyesha kwenye saa 3 tu usiku. Nikaingia hospitali mule ndani, nikawa nimepaki gari nje. Sasa ndani ya gari kulikuwa kuna vitu, kwa hiyo watu wakavunja kioo kipindi kile mvua inanyesha, basi wakaingia wakaiba vitu. Walichukua kamera external mbili pamoja na nguo na viatu, kwa sababu nilikuwa natoka shooting. Yeah.
Aisee, pole sana.
Asante sana.
Umeweza kufanya utaratibu wa kuweza kurudisha vitu vyako?
Ya, nimehangaika sana polisi, nimetoa ripoti, kwa wadau, lakini hakuna kitu ambacho nimepata. Na ndani ya zile external kulikuwa kuna vipindi karibuni 12 vya Bongo Dar es Salaam ambavyo tulikuwa tumetoka kushuti Tanga. Kwa hiyo vyote vimepotea.
Oh, aisee, pole sana.
Asante sana.
Kitu chochote ambacho unaweza kushare na sisi TZ Time Online TV kwa kumalizia?
Ya, mimi niseme tu wasanii, tujiandae na kifo. Tunaona wenzetu wanaondoka, majirani, marafiki, ndugu. Kwa hiyo tumrudie Mungu. Tuwe karibu na Mungu licha kufanya kazi zetu, basi tumkumbuke Mungu.